Mahali tuliachia jana, hili neno wengi wamelisikia kama wewe. Kuna watu wiki hii peke yake imebadilisha maisha yao, au they see troubles. Kuna watu katika siku mbili tu nilizozungumza zimebadilisha mawazo yao. Neno hilo nena hapa kwa hiyo masaa mawili, moja Tuesday na ingine Wednesday. Kuna wananiambia, "Pastor, mawazo yangu yamebadilika. I'm being seeing things differently. Nimekuwa nikipitia hali ngumu, mimi najiuzuru, ninaona kama nitaisha, but I have come to view it in a different way, that every difficult situation is for my betterment." Mtu akaniambia, "I want to turn every difficult situation to work for me. I want to turn every difficult situation to be a testimony for me in the future. I refuse to die in this situation. I want this situation one day to become a testimony to the people that I'll be speaking to." These 2 days have changed the people. Lakini nataka nikuambie mpendwa, inalingana na mchanga ambao mbegu inaanguka. Maana kunao pia wamesikia kabisa, lakini hakuna mahali limewaguza. Neno la Mungu ni mbegu, inalingana na mchanga. Nimeona watu walioishi kanisani, kile wako nacho ni kwamba mimi niliokoka miaka 35 iliyopita, lakini ukimwangalia unashindwa, hii uokovu imekusaidia na nini? Huyu Yesu kuwa ndani ya moyo wako imekusaidia na nini? Hatuoni mabadiliko katika maisha yako. Tunakuona kanisani sana, tunakuona kanisani sana, but where is the change in your life? This word is supposed to transform you. The Bible says Jesus came to convey us from the darkness into light. Jesus is a conveyor. He came to convey us from the kingdom of darkness to the kingdom of light. The moment mpendwa unasema mimi niko na Yesu, we need to see a change in your life. We must see a transformation in your life. Nilisema tena, the word transformation is the same word metamorphosis. Yani ni neno ambalo inamaanisha kubadilika. We need to see changes in your life. We need to see the way you live, ya kwamba kile kilikuwa kinakukwaza jana, leo hata hakikuumizi. We are people wakiwa wameokoka, when they were one month old in salvation, wangekwazwa na kakitu kadogo, yani mpaka leo baada ya miaka 7, 8 kwa wokovu, bado dada ananiambia, "Pastor, mimi nimekwazwa." Kwani hautawahi kukomaa? Yani bado mpaka leo unaweza kuacha kutumikia Mungu. Hadi kuna mtu amenisengenya, pastor, hadi kuna mtu alisema sura yangu ni mbaya, hadi kuna mtu alisema sikuvaa nguo vizuri. Mimi naona hawa watu wanipendi. What are you looking for? When will we grow up? When will we mature? Oh God. Na mimi wanauliza watu kila siku, watu wanasomewa kazini. Yaani kuna watu wanatukanwa kichwa kubwa, masikio marefu, macho makubwa kama ya chura. Yaani watu wanatusiwa kazini, lakini hakuna mtu huacha kazi. Hata asubuhi ingine anaenda tu akikumbuka vile aliambiwa kichwa kubwa, lakini kwa sababu anahitaji mshahara, bado anarudi pale kazini, bado anarudi pale kazini. Lakini kanisani, oh my God, oh my Father, wacha tu mtu aambiwa hukuimba vizuri, pastor, hiyo praise and worship mimi naachana nayo. Ni kwa sababu hauamini ya kwamba Mungu ukulipa. Hauamini Mungu ulipa watu wanaomtumikia. Hebrews chapter 11 verse number 6, the Bible says, those who believe, yani imani, lazima huo unaamini ya kwamba God is a rewarder. You must believe when you come to him. You must believe that he is a rewarder. You must believe that he is a rewarder. How many people today believe that God is a rewarder? If you believed God is a rewarder, if you believed God pays you, hata kungeamka Jumapili kunanyesha, maana ikinyesha Jumatatu bado unaenda kazini, lakini kukinyesha Jumapili hauendi kanisani. Why? You don't believe God pays. You don't believe there is a salary. Hauamini Mungu ulipa watu wake. That is why manyunyu ya Jumapili asubuhi itakuzuia kwenda kanisani, lakini mvua ya mawe ya Jumatatu bado utaenda kazi. Why? You don't believe that God pays his people. You don't believe that God rewards his people. You don't believe. That is why utaniambia, Bishop, Jumatatu hata Uamke na kichwa inakuuma pande zote, utasema wacha nikakufia kazini. Lakini Jumapili uamke ya upande moja, wacha ya upande zote, ya upande moja. Oh pastor, I'm not feeling well, I'm not coming to church. Please, I tell members, don't write such messages to me. Why? Monday hauwezi kuandikia mkubwa umwambie hauendi. It is only on Sunday. Why? You don't believe that God is a rewarder. You don't believe that God rewards people. I pray for you today. May you walk with God in belief. Tembea na Mungu mpendwa, ukiwa unaamini hili neno ni mbegu, inalingana na mahali itaanguka, inalingana na mahali mbegu itaanguka. Usiseme neno halifanyi kazi. Hili neno limetutoa kichakani, hili neno limetutoa katika mambo mabaya ya dunia, hili neno limetufanya tukaacha kuvaa gumboots wakati wa kiangazi. Hili neno limetufanya tukaacha kuwa na macho mekundu. Hili neno limetufanya maisha yetu ikabadilika. Usiseme neno halifanyi kazi. Hili neno limefanya leo tukawa na jamii. Hili neno limetufanya leo tuna watoto wanaitwa kwa majina yetu. Usiseme hili neno halifanyi kazi. It depends on how you receive the word. Neno linaanguka wapi? Neno linaanguka wapi? Neno linaanguka wapi? Nisikie mpendwa, it depends on the reception of the word. It depends on the faith of the word that you receive with. If you believe it will work for you. The Bible says if you confess with your mouth, you shall be saved, and you believe in your heart. I pray for you today. May you believe the word. Wengine wameamini hili neno lilivyosema katika Isaiah 48 that it is me who giveth you the power to make a profit. Na kwa hili neno wakatengeneza faida. Wameamini Deuteronomy chapter 8 verse number 18. It is me who giveth you the power to make wealth, and they have believed in the word of God, and they have become prosperous. They have believed in the word of God that God takes pleasure in the prosperity of his people. Na neno hili likawabadilisha. Lakini kuna wengine walisikia hilo hilo neno na wakasema mimi nimekuwa maskini nikiwa kanisani. Nisikia dada mmoja ametoka kanisani akasema nilipokuja kanisani ndio nilikuwa maskini. Hai, hey, tangu niokoke ndio, tangu nijoin kanisa ndio nimeanza kuwa maskini. Nikamhurumia. Oh my God, nikamhurumia. In fact ndani yangu nilikuwa nasema toka tuone kama ukiwa nje ndio utatajirika. Leo maisha ni magumu na mambo ni mazito kuliko yale. Nataka kusema nini mpendwa? Ili neno ni mbegu. It depends on where this seed falls. The problem is not the sower. The problem is not the seed. The problem is where the seed has fallen. The planter or the sower was one. The seed was the same type. The difference is where the seed has fallen. Usilaumu mchungaji, usilaumu mtu yeyote. It depends on where the seed has fallen. Je, are you ready for the word of God? Is your ground prepared to receive the word of God? Hali ambayo ilikumaliza, hali ambayo unainua mikono unasema hali hii itaniua. Kuna watu wanapitia hiyo hali 3 times na mpaka leo wanainua mikono wakisema Yesu ni Bwana. Oh my God! Yaani kile ambacho ndanda kinakufanya ubackslide. Kuna watu wamejaribiwa na vitu vidogo vidogo, yaani mateso madogo madogo, wakaachana na Mungu. Dada, kuna watu wamepitia times 10 ya hiyo na bado wakasimama wakisema Yesu ni Bwana. Oh my God. Unasema, oh, unajua niliambiwa mimi sitapata kazi nisipofanya moja mbili tatu. Sikia dada, kuna wengine ni kazini walikuwa washaingia na wakaambiwa the same thing, wakasema wacha hiyo mshahara ikae nibaki na Yesu. So usiwahi fikiria ya kwamba the problem is the sower. The problem is not the sower. The problem is not the seed. The problem is where the seed falls. Hiyo ndio tofauti Yesu alileta. Akasema kuna mawe, kuna barabara na kuna mchanga wenye rutuba na kuna mahali kuna miiba. The problem is the soil. Mahali mbegu Anguka ndiyo tofauti. I pray for you today. May you prepare your land, maana kazi ya kulima shamba ni yako. Mara nyingi tunapenda kuwekelea Mungu mambo mengi. Nisikie mpendwa, it is upon you to plow your land. It is you to plow this land. Wengine wamezuiliwa na mambo ya mwili huu. It is you to plow the land. It is you to put this flesh into subjection. Ah, my Father, my God, it is you to put this flesh. Paulo anasema, I beat my body daily. I beat up this flesh, ili kwamba baada ya kuhubiria wengine mimi nisije nikakataliwa. Majaribu unayoyapitia wengine waliyapitia. It is upon you to plow your land. Wengine wameondolewa na mawazo yao. The Bible said in Romans chapter 12, renew your mind, renew your mind. It is not the work of God, it is your work to renew your mind. As you study the word, as you go to the word of God, it is upon you to renew, to renew, to renew your mind. Jifanyie kazi mpendwa. Jifanyie kazi, jifanyie kazi. The Bible said in Titus 2:11, the grace has appeared that it teaches us to say no to every ungodliness. It is you to say no to every ungodliness. I pray for you today. May you train up your life to obey Christ. Put everything within you subject to the obedience unto Christ. Majaribu unayoyaona, mateso, maandiko tulisoma in verse number 2, mateso ya kila aina. The suffering, the troubles of any kind, any means any. Yani yale unayaona is part of any. Mwingine anapitia yake, mwingine anapitia yake, but the Bible said when you are going through any kind. So usiniambie mchungaji, my case is special. Hakuna case is special. Maandiko inasema any kind of troubles, any kind. Hey pastor, my case is so special. You know what I've gone through. My case is so special. Biblia yangu iliniambia any kind of trouble. This is what has strengthened me when things go haywire, when I see as if darkness is over my life. Mahali nafika naona marafiki wameniacha. Ninapofika mahali naona kama hakuna chochote kinachoendelea. I remember these ones of James chapter 1 verse 2. When you are going through any kind of trouble, ninaweka yangu hapo, nasema Bwana, hata hii it is included in the any. Kama umeokoa wengine, hata yangu is a trouble. You shall deliver me from mine also. If you have delivered others from any other kind of trouble, even mine, oh God, you will deliver me from mine also. In the mighty name of Jesus Christ. Mpendwa, wewe kashinda yako ni ya jamii. Kuna Mungu naye alikomboa mwingine kutoka kwa shinda ya ajali ya barabarani. Yako is also included in the any kind. Unasema this is not a special case. Shetani hupenda kutuhubiria wapendwa, anataka kukuonyesha you are the worst of all. Yani you are the worst of all. Sijui kama umewahi kusikia mtu anaongea anasema ile njaa, yani ile njaa nimesikia leo sijawahi, yani sijawahi kuisikia tena. Na huyo anayesema hivyo, kuna wakati alifunga akaamua kuomba, ikafika siku ya tatu akaona kizunguzungu kiingilish English, akasema wacha nikule leo nisikufe leo. Baada ya kukosa lunch moja, the same same person anasema guy, sijawahi kusikia njaa kama ile ninasikia leo. What am I telling you, my brother, my sister? There is no special case. Njaa unayosikia uliwahi kuisikia tena. Kuna wengine wana kesi zao. Mimi ninaposoma maandiko haya, I tell people I don't need pity. Yani, oh pastor, yale unayoyapitia tunakuhurumia. Mimi sihitaji kuhurumiwa, nahitaji kuambiwa endurance. Oh my God, endurance will make you pass through this thing. Endurance, pass through. Kaza mwendo, songa mbele in The name of Jesus. Mungu aliambia Joshua, ambia kusanyiko hili wasonge mbele. Kule mbele kuna Wakanani, kuna Wahiti, kuna watu wanataka kuangamiza, but tell them to march on, let them cross Jordan. The same God is the same God. Mungu anapoambia Joshua mambo ya kuvuka Jordan, Joshua anakumbuka hata Red Sea tulivuka hivyo hivyo. Anasema if we cross the Red Sea, even this Jordan we shall cross. Oh God, I pray for you today, my sister, my brother. If we crossed the Red Sea, Joshua anasema, even this Jordan we shall cross, because the same same Red Sea, oh my God, yale yalikuwa maji na hata haya ni maji. It is a trouble of any kind. I want you to include your trouble there and say this one is included in any kind. In the mighty name of Jesus Christ. Ayubu anasema ya kwamba when God, you have tried me, I will get out shining like in gold. Believe God. If Job could believe, if Job could believe, baada ya watoto 7, 10 kwenda, baada ya ngamia kwenda, baada ya mifugo kwenda, baada hata mke wake kwenda, na bado anaamini, I will get out of this situation shining like in gold. Wewe ni nini umepoteza? What have you lost that you are giving up today? What have you lost that you are giving up today? Oh pastor, oh pastor, nilipoteza pesa. Oh pastor, Mungu alikuwa wapi nikipoteza shilingi 10,000? Ayubu mahali yako anakaa hivi anauliza guy, 10,000, aha, 5,000 ndio zimefanya leo umeanza kutishia watu vile utawaroga. Hey, mtaona hata ndugu aliyeokoka. Siku moja nilikuwa nafanya kazi mahali, my first job, nilikuwa nimeajiriwa kwa duka ya vitu za kukopesha, na siku moja tukaenda nikakopesha mtu television. Sheria ya ile kampuni ilikuwa kwamba mtu akikosa kulipa wewe ukatwe hiyo mshahara. Na siku moja nikaona, huyu jamaa atafanya nikatwe mshahara wangu. Nikaamua kwenda nichukue hiyo television nibebe nirudishe kwa duka, maana sheria ilikuwa ni kwamba ikishafika kwa duka ni mali ya manager, yeye ndiye atadeal na wao. So kazi yangu ni kubeba TV nirudishe kwa manager, story yangu ishie hapo. So nilienda hivyo nikabeba ile TV fujo fujo nikairudisha kwa duka. The following day the man was there. I've never forgotten that man. Akafika kwa duka, jamaa anakunja shati anasema, nataka tu nionyeshwe, nataka tu nionyeshwe nani alichukua TV yangu. Yaani nataka tu nionyeshwe tu hapa ni nani alichukua TV yangu. Sasa mtu alikuwa pale, alikuwa anajua jamaa ameokoka. Anamuuliza, ndugu, si umeokoka? Akasema, ninaweka huyo Yesu chini kidogo, ni deal na mwenye alichukua TV kwa nyumba yangu. Jesus Christ. Yaani tunaangalia nini nasema guy? Yaani television inaweza kufanya mtu aweke Yesu chini ili kwamba afanye mambo kidunia. Oh my God, mpendwa, na kuombea ndanda, kuolewa kusikufanye uweke Yesu chini. Nataka nikuambie, mwenye anakutoa kwa Yesu siku moja ili atakuonyesha rangi zake zenyewe. You will live to regret why I left in Jesus for a man. I want to tell you, usiache Yesu kwa sababu ya pesa. Mwandishi wa Ecclesiastes alisema ya kwamba pesa humea mabawa. Don't leave Jesus because of money. Money can bear wings. Kile ambacho unaona leo unaweza kuwa hakiko kesho. I want to pray for you. Don't allow this flesh. Usikubali mwili huu ukutoe kwa Yesu. Mwili huu utanyauka. And I like telling people, kama hauamini utanyauka, enda tu kwa reference ya picha zako, ujiangalie 10 years, sio 20, just 10 years ago, ndio utajua ya kwamba mwili huu unaenda. Unajua leo picha zimekuja kwa simu, wengine wanajipiga picha alafu wana change hata color. Yani unapoangalia mtu wa miaka 45, 47 amejifanya kuwa katoto pale, yani kasichana ni ile kangozi ya msichana wa class 2. Stop lying to yourself, my sister. Weka picha vile ilivyo, hata ujipambe, hata ugeuze sura kwa simu, ndio tuonange vile huko reality. Si tutakutana na wewe kwa street. You know, I see things sometimes I ask myself, what are people doing? Mwenye anajiweka kwa simu, yani unaona imebadilishwa, imebadilishwa.
Kutana na yeye hapo hapo kwa street, hapo hapo tu hapo nje, utashindwa huyu ni yule nilikuwa naona kwa picha ama si yeye. Oh my God, I pray for you. Don't let the things of this flesh make you lose Jesus. They will wear out. This flesh will wear out. Hata uifanye namna gani, hata uibadilishe kwa screen, hata uibadilishe kwa simu, this flesh will wear out one day. In my God, I pray, may you follow Jesus. Usiache chochote kikutoe kwa Mungu. The Bible is teaching us this week, brothers and sisters, when troubles of any kind come your way, count it all joy. Count it all joy. Juzi one of my old friends alinitumia picha tulipigwa na yeye tukiwa tumesimamia harusi, tukiwa, I think we were around 4 years. Yani kuna watu wana historia. I think we were around 4 to 5 years na tulikuwa tumesimamia harusi na yeye. Akanitumia hiyo kapicha tukiwa kwa harusi tumeshika tumaua. Yani nikajiangalia, nikauliza, kweli maisha haya hubadilika kweli, siku huenda. Yani hiyo miaka ungeniambia nitamea mvi, ningekuambia hapana, mvi ni ya wazee. Ungeniambia sitakuwa na meno, yani kuna meno itang'olewa mpaka leo haiwezi mea tena, ningekuambia ni kazi ya wazee, usiniletee uzee. But here we are, the days are gone. I pray for you today, my sister, my brother, if there is anything at all you can do, is to hold unto Jesus. Oh my God, hold unto Jesus. The Bible says when troubles come, hold unto Jesus. When problems come, look up unto Jesus. Daudi anasema, where does my help come from? My help is in the name of the Lord, the maker of the heavens and the earth. Wapendwa, tumejifunza wiki hii, in the day of our trouble, in the day of our trouble, in the day of our suffering, the Bible said counted joy, na tuhesabu shida zetu zote zikiwa ni majaribio ya imani yetu. This is just but another test. This is just but another test. This is just but another test. I'm going through this next test kwa sababu every promotion is out of a test. After all, yale tunapitia, Yesu alisema yule atakaye kunifuata atachukiwa. Wewe unaacha Yesu kwa sababu umechukiwa, na mwenyewe alisema ukitaka kumfuata utachukiwa. So where is this controversy? Wewe unaacha Yesu kwa sababu ya shida, na alisema atakaye kunifuata abebe msalaba. Ndio maana Yesu alisema kabla haujaanza kujenga nyumba, hesabu gharama. Lazima uhesabu gharama ya wokovu na pia uhesabu benefits za wokovu. Hebrews 8:6 inatuambia kuna faida. There are benefits that accompany salvation. You need to study the benefits that accompany salvation. I've taught those benefits here some time ago. You need to study what are the benefits that accompany salvation. Alafu uangalie on the other side, what is the price that I have to pay for me to remain in salvation? Unapoiweka pamoja, unasema I am ready to pay the price. I am ready to go through all this, kwa sababu kufuata Yesu kuna faida. And I'm here to tell you, brothers and sisters, kufuata Yesu kuna faida. Kuna faida kuliko mshahara wa wanadamu. Kufuata Yesu kuna faida kuliko marafiki ambao unawaangalia leo na kesho hawako. Kufuata Yesu kuna faida. Yesu alisema nitakuwa pamoja na wewe mpaka mwisho wa dahari. Nimeona marafiki walio marafiki wakati mambo ni mazuri, lakini moto ukiwaka utawatafuta uwakose. I pray for you. May you learn to follow Jesus. May you learn to walk with Jesus. I have seen people in ministry who say, "Pastor, I'm with you. Pastor, I'm with you. Pastor, I'm with you." Wacha shida ianguke kwako. Utawatafuta na darubini hautawaona. I pray for you. I pray for you. May you cling unto Jesus. May you hold unto Jesus. May you hold unto Jesus. The Bible saying that this is just but Test of our faith. Na ndio maana na conclude ibada za wiki hii nikikuambia tena na tena, mpendwa, change your perspective concerning the troubles that you go through. Change your perspective. Oh my God, hesabu ya kwamba kile ninachopitia, it is for my benefit. Daudi alisema ya kwamba before I was afflicted, I never knew the statutes of God, but when I was afflicted, barabara zangu zilinyooka. I knew how to obey God's commandments. Mpendwa, hesabu hiyo jangwa ikiwa ni lesson unasoma. Oh my Father, my God, hesabu ya kwamba in this wilderness I am getting to know my God better. In this wilderness I am getting to know my God better. Oh my God, mpendwa, shukuru Mungu kwa ajili ya that wilderness, hiyo jangwa ya kuachwa na marafiki, ili kwamba wakati Mungu atakuinua wakianza kuja tena, oh my God, hautawaweka. Na mwana siasa mmoja husema usiweke siasa kwa roho, weka siasa kwa mapafu, ili kwamba mambo ikiwaka unapumua tu, hiyo story inaisha. I want to say this to you, kuna watu ambao usiweke kwa roho, weka kwa mapafu, because the Bible says in the day of trouble walimwacha Ayubu. In the days of trouble, my brother, my sister, it is only God you can depend on all the days of your life. Mungu anakupitishia hiyo jangwa, akuonyesha ya kwamba uliowategemea, uliowaangalia, uliowategemea, kuna siku ya kukuacha, ili watakapoanza kurudi, when God begins to raise you up, Mungu akianza kukuinua na waanze kuja tena, utakuwa unawakaa hivi unasema, ehe, nimekuonea mbali, niliwaona tena, ninawajua sana. Oh my God, I want to pray with you, believing God, hata katika wakati wa giza, may you know who stands with you in the day of trouble. Hata mzungu alisema, the friend in need is the friend indeed. The people stand with you when you have nothing. Oh my God. When you are in trouble, they can call you and encourage you. Na wakuambie, sister, don't give up. There is a light that is coming your way. There is a light that is coming your way. Wakati hauna hata credit, unafika mahali ya kuflash simu kwa sababu you are just looking for somebody to talk to. Yani you are just looking for somebody to talk to. Oh my Father, my God, unaandika ile please call me because you are just looking for somebody to encourage you, but at the same time kuna mwingine uangalia please call me, anasema angalia huyu alifilisika, angalia aliachwa, alifilisika, pesa zilienda. My brother, my sister, count it all joy. Count it all joy. There are things that come out of the day of trouble. There are things that are born out of the fire. There are promotions that come out of the fire. Count it as a test of faith. This is my faith that is being tested. Hii ni imani yangu inajaribiwa. Hii ni imani yangu inajaribiwa. I look up unto God, the author and the finisher of my faith. Na tukasema ya kwamba when your faith is being tested, that is when endurance grows. There are few things I want to point out here, alafu nimalizie ibada za katikati ya wiki. Yani maandiko inatuambia when we are passing through troubles, kuna mambo machache ambayo itatusaidia. Number one, endurance. Number one, endurance. My brother, my sister, usiwe mtu wa kumaliziwa haraka sana. Usiwe mtu wa kunyooka tu hivyo tu, ati siku yote nani atanishikilia? Oh, nani atanishikilia? Nani atanishikilia? Don't be so easy, my brother. Don't be so simple, my sister. Yaani usiwe mtu mwepesi sana wa kubebwa na kila wingu na kila upepo. Endurance. Let that situation, wacha hiyo hali ibebe, ijenge misuli yako ya kiroho.
Yes. Wacha hiyo hali ijenge misuli yako ya kiroho. Wacha hiyo hali ijenge misuli yako ya kiroho. Wacha hiyo hali mpendwa unapitia ijenge imani yako, ijenge misuli. Let there be endurance. Keep on saying this situation will not kill me. This situation, hali hii haitaniua. Others pass through the same, they endured. And that is what we were looking at yesterday. Ya kwamba let endurance grow. Let your problems grow your endurance. Let your troubles grow your muscles of endurance. Wacha shetani ajue unaweza kuvumilia. Yesu baada ya siku 40, shetani anamwambia geuza mkate huu, geuza mawe yawe mkate ule. Yesu anamwambia mwanadamu hataishi kwa mkate tu. Yaani kama Mungu haleti mkate mwenyewe, I am ready to go for another day without it. Yaani kama Mungu hawezi niletea mkate mwenyewe, wacha mimi nisijaribu Mungu. Mimi niko tayari kuendelea kungojea mpaka wakati Mungu ataleta mkate mwenyewe. Mpendwa, how long are you ready to wait for God? How long are you ready to endure that situation? How long can you wait? Ukisema Mungu, kama hauleti aliye wako, niko tayari kuendelea kungojea, niko tayari kuendelea kungojea. Kuna watu wamepea Mungu ultimatum, yaani kuna watu wamepea Mungu deadlines. Kuna watu wamepea Mungu deadlines. And let me tell you, when the devil knows that you have a deadline, shetani upresent wake. Kuna watu wengi sana wameshuhudia miujiza ambayo haikuwa ya Mungu, ni shetani alijua that is your breaking point, akaleta pesa wakati huo. Yaani ulikuwa umemwambia Mungu, mimi Mungu kama sitakuwa kwangu by the end of 2025, this is my deadline. Shetani anakuja Oktoba, Mungu alikuwa akuja Disemba, shetani anakuja Oktoba, anakuletea mtu aliye na pesa zilizogangwa, pesa zilizofungwa. Unapozishika unasema nimepokea muujiza. Mpendwa, are you sure it is God? Kile Yesu anaambia shetani ni kwamba hii mimi sitajaribu Mungu. I am ready to wait again and again and again until I am sure that this is God. This is God's provision. Pendo na kuombea, kuwa wasubira, kuwa wa kungoja Mungu. Psalm chapter 40 inasema I waited patiently for the Lord. Nilingoja kwa subira, nilimngojea Mungu wangu. How long can you wait for God? How long can you wait for God? Jamaa mmoja anaitwa Sauli alipoteza ufalme wake. Alipoteza kila kitu, ameinuliwa na Mungu, but he lost everything just because of patience. He could not wait. Ameambiwa na Samueli, enda uningoje siku 7, I will come and we shall offer a sacrifice to God and he will beat down our enemies. Lakini siku zilipoendelea kuisha, oh my God, siku zilipoendelea kupita, Sauli akasema hapana, we have waited for too long. Let me offer the sacrifice myself. Mpendwa, let endurance have its course. Number 2, the Bible says in verse number 5, if you need wisdom, if you need wisdom, kitu ingine mpendwa unahitaji in the day of your trouble is wisdom. Nasema kitu ingine unahitaji in the day of your trouble for you to survive, for you to turn that trouble into a testing of faith, you need wisdom. What is wisdom? Wisdom is the application of knowledge. Kuna watu wanajua mambo mengi sana. Yaani kuna watu wanajua vitu nyingi. They can advise you. There are so many counselors. I don't know if you have met counselors, but they are not helping themselves. They can counsel you. They have hand knowledge. Wako na mawazo, hata wanaweza kukusaidia sana. Vile unaweza fanikiwa, vile unaweza fanya biashara, vile unaweza fanya huduma, vile unaweza endelea kwa maisha. Lakini wao wenyewe hiyo knowledge wako nayo haiwasaidii.
The knowledge they have, it is not helping them. Yesu aliambia Wafarisayo, you have the keys to the kingdom but you are not entering in yourself. Yani mmeshika funguo lakini nyinyi wenyewe hamuingii. There are so many people with a lot of knowledge. There are so many people with a lot of knowledge. They know. Yani wakikuadvise utakaa hivi useme Ngai, na huyu mtu kweli ako na akili, but that knowledge is not helping them. Kwa sababu gani? That knowledge has not been transformed to become wisdom. They don't know how to apply the knowledge that they have. Kuna watu wengi wako na knowledge ya neno la Mungu, wanajua scripture, wanaweza kuquote maandiko, oi, wanaweza kukunyamazisha kwa Biblia, lakini unashindwa, why is this word not helping them? The Bible said, in that situation of your trouble, my brother, my sister, seek wisdom. Kuna mtu mwingine alipitia mahali uko leo. Tafuta kuwa na hekima, tafuta kuwa na hekima. Nyote hamtatoka the same. Tafuta kuwa na hekima. Ndio maana Daudi aliomba akasema, Oh Lord, teach me your ways and show me your paths. Wengine hawatafuti kuelewa njia za Mungu. Mungu alimwambia Cyrus in Isaiah 45, I hold your hand, King Cyrus. Nitakuongoza King Cyrus. The Bible says in Isaiah 30 verse 20, utasikia sauti nyuma yako ikikuelekeza. Yani, what am I saying this afternoon? Unaweza kujua mambo mengi sana, but without wisdom, that knowledge does not help you. Wisdom is not gotten from books. Wisdom is not gotten from television. Wisdom is not gotten kutoka kwa soap operas za television. Wisdom haitoki kwenye vitu ambazo unasoma kwa vitabu. The Bible says if you lack wisdom, ask from God. Ask our generous God. Ask our generous God. Yani wisdom is gotten from God. Unaweza kusoma, unaweza kuwa na vitu unazozijua, lakini kutumia hiyo akili ulio nayo ikusaidie, you need a divine intervention. You need the wisdom from God to be able to apply the knowledge you have, ili kwamba iweze kukusaidia. Lazima upate hekima. Maandiko inasema katika wakati wa matatizo, mpendwa, kuwa na hekima. Be wise. Be wise how you handle situations in the day of your trouble. Be wise how you handle things in the days of your trouble. Kuna watu wakati wa matatizo yao wanakosana na kila mtu. Be wise. Kuna watu wakati wa matatizo yao wamekosana na mama yao, wamekosana na baba yao. Be wise, be wise my brother, be wise. Yani kwa sababu umekosa kazi ndio umekumbuka baba alikuwa na shamba eka moja, na umerudi ukisema, mzee, nataka unikatie shamba hapa ama nimalizane na wewe. Oi, be wise, utatoka hapo na laana. Be wise, be wise, be careful how you handle yourself in the day of your trouble. Be careful how you handle yourself in the day of your trouble. Kuna watu nilisema be wise, ili kwamba ukitokea kwenye hiyo shida hautakuwa na misamaha mingi sana ya kuomba. You know there are people who mess everything when they are in trouble. Watatukanana, watasema majina, wataitana, watatukana watu. Baada ya Mungu kuwasaidia tu kimungu Mungu watoke, wanakuwa na so many people to apologize to mpaka hawajui where to begin. Oh, leo naenda kwa fulani, unaenda kufanya nini? Naenda kumuomba msamaha. Kesho kutwa ndio huyo dada, leo kwani unaenda wapi? Naenda kwa fulani. Unaenda kufanya nini? Naenda kumuomba msamaha. You know, most of the people hukosana na watu kwa sababu they are in trouble. And you see as if your problems have been gotten by people. Unaona ni kana kwamba ni watu wamesababisha mambo haya. I pray for you. Be careful. Be careful how you carry yourself in the day of your trouble. Be careful how you handle yourself in the day of your trouble. Be wise, my brother. Be wise, my sister. Katika hiyo siku ya shida, in the day of your trouble, be wise. Be wise. Be wise. Usisikie dada wengine Wakisema mimi mzee alipoleta shinda, kuna mahali nilienda nikatengeneza yeye. Be wise, be wise, be a wise woman. Be a wise woman, be a wise man. Hey, be a wise man. Wengine wanaenda kule wanazungumza, hey, wanawake utengenezwa hivi, unyoroswa hivi, leo nitanyorosa wangu, nitachapa. Be wise my brother. Be wise. Be wise. Kuna ka clip moja niliona kwa mtandao ikisema juu ya kabila moja Kenya, sitaki kutaja, lakini sema this is how the men of this tribe beat their wives. Jamaa anakuja na pesa, yaani anakuja na pesa, anaweka hapo kwa meza, anaanza kuchapa mke na pesa, ambia shika hii. Sasa hiyo jamaa amekasirika, ati vita yake ni ya kumchapa na pesa. Chukua hii, chukua hii, ujue mimi ni mwanaume. Yaani mtu ana mbinu yake. Be wise. Be wise how you deal with things in the day of your trouble. Be wise, and the wisdom is from God. Msiende mahali watu wamekaa. I like telling people, listen to advice, but make sure the decision, the steps you take are from God. You have come and been advised. Go and pray. Enda uombe, uulize Mungu, how do I approach this situation? Give me wisdom, oh God. How do I approach this situation? Hali hii ni ngumu Mungu. How do I approach this situation? How do I handle this situation? How I pray for you today. Number one, tumesema in the day of your trouble, endurance is compulsory. You must have the spirit of endurance in you. Ukiamini Mungu, I'm coming out of it. That is what will cause joy in your life in the day of your trouble. Ya kwamba watu wakingojea ukonde kwa sababu ya shida zako, inabidi uende gym upunguze, kwa sababu in the day of your trouble I have endurance. No sickness enters me in the day of trouble. Na nataka mpendwa nikuombee mchana wa leo that in the day of your trouble, no sickness enters you, no trouble comes in your body, no sickness enters you in the name of Jesus Christ, Son of the living God. And number two, nimesema leo ya kwamba mpendwa, in the day of your trouble, seek godly wisdom. Jua vile utakaa, jua vile utakaa hiyo siku ya shida. Usilaumu, usitete, usitukanane, yani don't behave like a mad person kwa sababu ya siku ya shida, kwa sababu ya siku ya uovu. Ephesians chapter 6, the Bible saying that when the evil day comes, stand. When the evil day comes, stand. I pray for you, my brother, because this is an evil day. Daniel chapter 2 verse 21, the Bible says that the seasons change. God is a God who changes times and the season. Have wisdom. Kuwa na hekima jinsi ya kukaa katika siku yako ya taabu. Just have wisdom. Believe God to show you his way. Pendwa, hata mahali ulipo leo, wacha kusumbuka, muulize Mungu kwa Roho wako Mtakatifu, Mungu wangu, nionyeshe how to deal with this situation. Nionyeshe where am I heading to. Nionyeshe Mungu wangu, what do I need to do now that I am in this situation? What do I need to do now that I am left alone? Wale nilitarajia watanisaidia wameenda. Tell me Lord, how do I get myself out of here? Now that I don't have money and the situation is die hard, tell me Lord, what do I need to do now that I am pressed on my body? All temptations are all over my life. Lord, teach me what I need to do, ili mwili huu usinifanye nikosane na wewe, ili kukosa pesa kusinifanye nikosane na wewe, ili tamaa na anasa za dunia hii zisinifanye nikosane na wewe. Teach me your ways, O God. Father, in the name of Jesus, kuna mtu naomba naye adhuhuri ya leo. May this word find a place in your heart. May this word find a place. Ipate mchanga uliotengenezwa vizuri. Mbegu ni moja, mpanzi ni moja, lakini walioisikia wiki hii ni mchanga tofauti tofauti. I pray for you, my brother, my sister. May you find a place for the word of God to dwell in you. Na nakuombea kwa jina la Yesu, may you count it all joy When any kind of trouble is around you. Why? Because it is a moment of the testing of your faith. And in the day of the testing of your faith, na kuombea that your endurance will grow, na kuombea ya kwamba your wisdom will grow. You will get out of that situation wiser than when you came in. Ndio nasikia sauti ya Bwana ikiniambia kuna hali Mungu anakutoa, utatoka ukiwa wiser. You will be better when you are coming out. You will be wiser than when the trouble began. I pray for you. May you receive God's wisdom. May you receive God's wisdom. May you receive God's wisdom in your troubles today. Receive God's wisdom in the mighty name of Jesus. I pray for you, my listener. Pengine uko pale unaniambia, "Pastor, hata huyo Yesu ambaye husaidia watu, nimekusikiliza Jumanne, Jumatano, Alhamisi, lakini mimi sijamkubali Yesu katika moyo wangu." Nataka nikuombee mpendwa, sema, "Bwana Yesu, ninakuja kwako, nisamehe dhambi zangu, uliandike jina langu kwa kitabu cha uzima. Siku ya leo na kupokea Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini." I pray for you, my brother, my sister, may every trouble leave you better. I pray for you, do not be bitter out of what you are going through, but I pray for you that that trouble will cause you to be better.